Hali gani mfuatiliaji wa kipindi cha Dawati la Lugha, kama desturi yetu, kama kawaida yetu, basi ifikapo kila siku ya Jumamosi saa 1:30, basi makala ni Dawati la Lugha kwenye kipindi cha Za Kikwetu. Awali akitokea mitamboni ni mwalimu Seneta Tom Kim. Siku zote basi yupo kwa lengo, kwa nia na basi kwa madhumuni tu ya kukufaa ewe mwanafunzi, na hasa katika shule za upili, mfuatiliaji katika sehemu au makala ya fasihi. Naam, karibu kwenye kitengo cha pili, kitengo ambacho siku zote basi tunakuletea mengi ya Kiswahili, si msamiati, si sarufi na vile vile tamathali za lugha au naam, tamathali za lugha. Vijuzi au Jumamosi iliyopita basi tulizungumzia kuhusu semi. Wapo wengi basi wakasema kwamba kaka, mbona basi tusizungumzie tena makala ya methali, kwa sababu kwamba uweze kutufaaje, tuna methali ngapi, methali hizo ziko vipi, zinatainiwa vipi, zinafundisha vipi na kadhalika. Kwa hivyo so bure wiki hii basi nikaweza kuzamia kindakindaki kwenye makala ya methali kwa nia na lengo basi ya kuwafaa hao wanafunzi na vile vile wasikilizaji wetu wa kipindi cha Za Kikwetu, makala ya Dawati la Lugha. Naam, wapi unasikiliza kutoka wapi? Je, una swali, una maoni? Aise, unaweza kutuma moja kwa moja hapa na vile vile maoni yako yatachukuliwa kwa chanya au kwa mfumo chanya, sio? Naam, natumai basi umejiandaa ima fa ima, na kiandishi chako pamoja na shajara yako kwa lengo na nia ya kujifunza na kujifundisha kuhusu methali. Shule kadhaa wiki hii tupo ama zinaelekea miongoni tu, samahani, ukingoni kuweza kutamatisha na kulikunja jamvi katika utayarishaji tu wa watahiniwa wetu. Tunaozungumzia watahiniwa wa KPSEA, tunaozungumzia watahiniwa wa KCPE na vile vile watahiniwa wa KCSE. Naam, kwa mwanafunzi endapo basi kuna vitengo ambavyo kwa namna moja ama nyingine hujavielewa kwenye masomo yote, basi hakikisha kwamba unavitalii vitengo hivyo ili kwamba wapo kwenye ushujaa wako kuufanya mtihani wako, basi isiwe vigeni au yasiwe mapya au mengine makubwa yasitokee. Kwa hiyo yote ya yote basi leo tutazungumzia kuhusu methali. Je, tunapozungumzia methali tuna maana gani? Methali ni misemo ya hekima yenye maana iliyofumbwa. Hivyo basi muhusika au mwandishi wa fasihi anaweza kutumia methali ili tu kuweza kupitisha kuupasha ujumbe fulani. Mwanafunzi anaweza kutambua kuwa methali huwa na ujumbe tofauti tofauti kutegemea maudhui yaliyokusudiwa. Vile vile mwanafunzi atambua kwamba methali huwa na sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza hutoa swali, kisha sehemu ya pili ikatoa jibu, au sehemu ya kwanza hutoa maelekezo fulani, kisha sehemu ya pili ikafidia maelezo hayo hayo ya kwanza yaliyotumiwa, hayo yaliyotolewa kwenye sehemu ya kwanza. Hivi na maana gani? Kwa mfano, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo tunaposema kwamba mtoto mleavyo, basi hii ni kauli au usemi wa kwanza. Jibu lake ni au maendelezo yake ni yapi? Ndivyo akuavyo. Kwa hivyo methali mara nyingi, sehemu ya kwanza ya methali ambayo huwa haijajazwa au haijakamilika, basi hukamilishwa na sehemu ya pili iliyo na jawabu kuhusu sehemu ya kwanza. Ndio maana nikatanguliza kusema kwamba methali ya halabu, basi sehemu ya kwanza kana kwamba uliza swali, kisha ya pili basi ikatoa jibu au hutoa maelezo fulani, kisha maelezo ya pili basi yakajazwa. Ni kama methali siku zote huwa ni kama sentensi ambayo ama huwa na sentensi mbili ndani ya sentensi moja. Kwa mfano, tunaposema mkono mmoja alafu nikaachia hapo hapo ambaye haijakamilishwa itakamilishwaje? Hauchinji, upo. Kwa hivyo tunapozungumzia methali basi jambo la kwanza sura yake tu ya kijuujuu kwa faida tu wanafunzi wa shule za upili. Naam, kwa sababu wataweza huenda kwa namna moja wakatahiniwa swali la mfumo huu, basi wana au sifa za methali basi wana uwezo wa kulikwamua swali hilo. Naam, hebu tuangalie methali, utahini wa methali. Je, utahini wa methali hutahiniwaje au huwaje? Napozungumzia kuhusu utahini wa methali, basi mwanafunzi au mtahiniwa aweze kutambua kwamba swali la methali laweza likaja kwa njia tofauti tofauti. Kwa mfano, anaweza kutahiniwa au kuletewa swali la methali kama swali la insha.
Mwanafunzi awe makini kwa sababu kuna uwezekano akatahiniwa swali hilo la methali kama swali la insha. Kwa hivyo kwa kuzingatia utaratibu uliopo ama wao, basi mwanafunzi awe makini. Kwa mfano, endapo mwanafunzi basi atahiniwa swali la insha, moja kwa moja aelezee maana ya ndani na nje ya methali hiyo, kisha adondoshe au adondoe kisawe cha methali hiyo. Kisawe ina maana kwamba methali inayooana na kumaanisha sawa sawia na hiyo hiyo methali aliyopewa mwanzoni kama swali. Kisha mwanafunzi anadokezewa kuweza kufafanua tu kisa kinachoafikiana na methali hiyo, baadaye akatoa funzo na mwisho akatamatisha kwa methali hiyo hiyo aliyopewa. Hayo ni ya insha. Je, hapo hapo ijapo kwenye masuala au kwenye masuala ya utahini wa sehemu ya 16 mpaka 30, je, mwanafunzi basi anastahili kujibu vipi swali hili la methali? Mwanzo ningependa tuweze kuangalia namna methali hutahiniwa. Jambo la kwanza ni kwamba mwanafunzi anaweza kudondosha ama kuambiwa akaelezee kisawe cha methali hiyo, au vile vile mwanafunzi anaweza kuelezewa akaeleza, tuseme kwamba labda amepewa maelezo, apewe maelezo kisha aambiwe, je, ni methali ipi inaweza kuafikiana na maelezo hayo aliyopewa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo leo tutaangazia visawe mbalimbali vya methali. Napozungumzia visawe vya methali, nazungumzia je, methali au matumizi ya methali pamoja na visawe vyake. Kwa mfano, methali zinazosisitiza utangamano na ushirikiano miongoni mwetu sisi au katika jamii. Je, ni methali zipi zinazosisitiza sisi au zinazotusisitizia sisi kuhusu utangamano na ushirikiano? Nazungumzia mfano, kinga na kinga ndipo moto wakapo. Kidole kimoja hakiui chawa, mkono mmoja haulei mwana na mkono mmoja hauchinji. Vilevile jifya moja haliinjiki chungu. Kwa mfano, hizi methali zote nilizozitaja basi zinaafikiana tu utangamano. Je, sisi tunapokaa, tunapoishi kwenye jamii zetu au kwenye vijiji vyetu pale hapo hapo tulipo, tunastahili kuishi vipi? Endapo basi mwanafunzi anataka kutoa wazo wa utangamano au ushirikiano, anaweza kusema kwamba naomba sote tuweze kushirikiana, maana kama mjuavyo mkono mmoja basi haulei. Aidha mkono mmoja na hauchinji, au kidole kimoja hakilei au hakiui chawa, au mkono mmoja haulei mwana. Kwa hivyo hizi basi ni baadhi ya methali ambazo zinashirikiana umoja na ushirikiano kwenye jamii. Hebu tuangazie methali zinazohimiza usahibu au urafiki. Kwa mfano, hasidi mpishe njia apite. Pili, adui yangu kapo mnyanyue. Na tatu, adui mpende. Mfano mwingine nne, bila silaha basi usiingie vitani. Na mwisho, anayejitia lisilomhusu hupata lisilomridhi. Kwa hivyo ni baadhi tu ya methali zinazoashirikiana ama zinazoashiria uhasibu au urafiki. Hebu tuangazie methali zinazoonyesha kutilia mkazo kwenye jambo. Ajizi ni nyumba ya njaa. Mwisho au pili, chelewa chelewa basi utampata mwana si wako. Kwa hivyo methali hizi mbili unakumbuka kwamba zinatusisitizia sisi kuweza kutilia mkazo katika ufanyaji wa jambo fulani. Hebu tuangalie methali zinazosisitiza kufanya jambo awali au mapema. Wakati mwingine basi ni vizuri mwanafunzi anapotaka kuiandika insha yake, labda ana wazo la kuchelewa chelewa pale, basi asisite, maana anaweza kutumia tu moja hapo ya methali hizi ili kupitisha ujumbe kwamba tunastahili kufanya ama kulitenda jambo fulani awali. Mfano, udongo wahi ulimaji, cheche ya moto huchoma msitu, mdharau mbiu hubiuka, ngozi ivute ingali mbichi, mti ukunje vilevile ungali mdogo, usipoziba ufaa utajenga ukuta. Na mwisho, kambare mkunje angali mbichi. Kumbuka, chuma kiwahi vilevile ki moto.
Kwa hivyo ni baadhi ya methali ambazo zinaweza kutusisitizia sisi kuweza kufanya jambo mapema. Hebu tuangalie methali zinazofanya ama zinazosisitiza sana bidii na uvumilivu. Kwa mfano basi, polepole ndiyo mwendo. Pili, maskini haachi kujisaga. Tatu, Mungu ndiye fimbo ya mnyonge. Nne, heri nusu shari kuliko shari kamili. Tano, mgaga na upwa hali wali mkavu. Sita, acha nikae kwenye mpini hafi njaa. Na vile vile hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho, na baada ya dhiki ni faraja. Mwisho mchumia juani eti ulia kivulini. Kwa hivyo hizi ni methali zinazotusisitizia sisi kuweza kukaza sana na kuwa na bidii. Methali zinazotoa onyo dhidi ya madharau na majivuno. Kwa mfano, mdharau mbiu hubiuka, kufa ama asiyejua kufa basi na atazame kaburi. Adhihakie kovu hajaona jeraha. Baniani mbaya japo kiatu chake dawa. Na mwisho vile vile adhihakie ama adhaniaye kasimama, angalia asije akaanguka. Hivi basi na methali hii pia zinaweza kusisitizia pale tu ndugu zetu kijijini pale tunapoishi. Tunaishi na watu ambao wanaweza ama wana dhana ya kuweza kujivunia vunia sana, yani male madharau, mabezo, yani mtu ambaye akiona kitu fulani basi anaona yeye tu ndo yeye. Basi tunaweza tukampigia mfano huu kwamba kumbuka kwamba adhihakie kovu hajaona jeraha. Usiwe mtu wa kudharau kitu kabla hakija kufika. Siku zote Waswahili wakasema kwamba chakula cha matangani ni kitamu endapo hujafiwa wewe. Au mwehu au mwenda wazimu anaweza akakushangaza wewe endapo tu hatokei kwenye jamii yako. Kwa hivyo hii yote ina maana gani? Usiwe mtu wa kudharau kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hujui ama hufahamu sana uchungu wake. Methali inayofuata ni ama methali zinazohusu zinazotuonya dhidi ya tamaa. Ndugu zetu, wapo kuna watu basi wana tamaa. Tamaa imeumbiwa sisi binadamu, hatukatai, lakini vile vile ni vizuri kuweza kuchunga kimo na kiwango cha tamaa yako ama tamaa ulizonazo. Kwa mfano, mtu mwenye tamaa tunaweza tukampigia mfano huu kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa elimu afisi, bata mtaga mayai usimchinje kwa tamaa ya wengi. Tamaa nyingi mbele giza. Mtaka vingi kwa pupa hana mwisho mwema, na mtaka nyingi na saba hupata mingi msiba. Mwisho mtaka yote kwa pupa, basi kumbuka hukosa yote, au mtaka yote hukosa yote. Kwa hivyo yote yote unaweza kumpigia mfano huu kwa mtu mwenye tamaa, mtu ambaye hatosheki kwa kidogo alichonacho. Kumbuka Waswahili walisema kwamba kidogo chako basi kikutosheleze, maana ndicho kingi cha mtu mwingine asiye nacho. Methali zinazohusu watu wenye tabia za uchoyo na uvivu. Naam, inawezekana basi tukawa wachoyo, ndio. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakubariki na hicho hicho ulicho nacho, sawa, lakini kumbuka pia Mungu anapokubariki hukubariki na mtegoe na mtegoe au mtego wake. Kwa hivyo Mungu anaweza akakupa vingi, ndio, lakini anataka kuona, je, una moyo wa kuwapa watu wengine? Na endapo mtu basi ana uchoyo, tunaweza tukamwambia hivi, aliyezoea kupokea kutoa ni vita, cha kupewa si chako. Aliyezoea tumbaku tambu haiwezi, na aliyezoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Na mwisho, mzoea cha nduguye basi amini usiamini hufa maskini. Kwa hivyo ni baadhi tu ya methali ambazo zina visawe hivi, na kwako mfuatiliaji wa dawati au wa makala haya, basi huenda unazifahamu baadhi ya methali. Kwa mwanafunzi huenda unazifahamu nyingi mbali na hizi hizi nilizozitaja. Basi huo ndio mfumo na utaratibu wa kuweza kujibu swali au kumbuka methali pia zinaweza zikakuonyesha ugwiji na kiwango chako cha usikilizaji ama kiwango chako cha ubunifu wa uandishi wa insha. Jaribu tu kutumia methali hizi kwenye uandishi wako. Hivyo basi insha yako itaweza kuimarika na vile vile kuinuliwa kiwango cha juu ya wastani. Asante. Anasema kwamba kaka Fred nakupata vizuri. Ni mwalimu Samuel Apura nakupata vizuri nikiwa shuleni. Kaka Fred ni Eric Cosmas Simiti nakupata nikiwa Deco Academy. Mwalimu mwenza katika jopo la Kiswahili wa shule huko huko nifunzako Deco Academy. Asante.
Anasema kwamba kaka Fredi nakupata mbashara nikiwa maeneo ya nani Kiminini Tindi Peter Shop, tunakupata vizuri. Peter anasema nani Peter Kananachi nikiwa Kiminini nakupata kaka Fredi, kazi nzuri, asante. Kaka, je, hii methali ya cha mtima cha moyo ina maana gani? Mimi naitwa nani Desmond, naam Desmond Wabwile akiwa Kolongolo. Na Desmond, methali hii ya cha mtima cha moyo basi ni methali inayohusu upendo kwa kitu fulani. Yaani ukasikia mtu akasema kwamba kipendacho moyo ni dawa, eti pamoyo pa mtima, eti kipendacho roho ula nyama mbichi. Kwa hivyo moja kwa moja basi ni methali inayoashiria au kuonyesha tu upendo miongoni mwa watu. Aha, samahani. Naam, anasema kwamba kaka Fredi nakupata vizuri. Ni nani huyu? Bramwell. Bramwell anasema kwamba bwana kaka nakupata vizuri. Kelvin huyu Simiyu anasema kaka nakupata vizuri. Anasema kwamba kaka Fredi, je, haraka haraka ina baraka ni nini? Basi ni methali inayohusu athari za haraka, sio kweli? Na vile vile pole pole ndio mwendo na kadhalika. Kwa hivyo ni methali ni nyingi tu kwa wafuatiliaji na vile vile wasikilizaji wetu wa West FM. Kwa hivyo yote yote zidi kufuatilia tu channel ino, usibadili kitufe, maana kuna mengi yajayo kwenye makala ya Dawati la Lugha chini ya mwamvuli wa kipindi cha Zaki Kwetu. Kama kawaida, basi usikose kufuatilia kipindi cha Dawati la Lugha upande wa runingani. Ukitaka kunifuatilia Kaka Fredi, masuala yote ya TikTok Kaka Fredi, masuala ya Kiswahili YouTube Kaka Fredi Kiswahili, na vile vile unaweza kutafuta mitandao yangu yote Kaka Fredi kwa lengo la kukuza Kiswahili tu. Tuweze kukutana tena kwenye makala yajayo papa hapa. Naitwa Mwalimu Kaka Fred. Kuwa na Jumamosi njema.